Na kabla sijafanya jambo lolote, wakati ninaomba, Roho Mtakatifu akaongea nami akasema, kabla sijaanza kuhubiri niombee Tanzania. Ninaomba mkutano wote tusimame. Naomba mkutano wote tusimame, niombee nchi yangu. Tuiombee Tanzania. Ninatambua nimekuwa katika imani miaka 53 leo. Tangu nimeokoka mwaka 68. Natambua taifa hili limetoka wapi tangu tunapata huru mwaka 61. Sikuwa mtoto mdogo asiyejifahamu, nilikuwa nafahamu, naona kila kitu, tukiwa watu tusiozidi milioni 10 kama sikosei, na leo tuko karibu milioni 60. Kwa hiyo tumemkuwa na Mungu, taifa hili limekuwa na Mungu, taifa hili limeongozwa na Mungu, taifa hili limepita vitu vingi likaokolewa na Mungu. Ninatambua mimi ni mmoja wa wazee sasa, na ninaelewa ya kwamba Mungu yupo, na ninasema ya kwamba Mungu yupo, na ninataka dunia ifahamu Mungu yupo. Nataka dunia ifahamu Mungu yupo. Narudia tena, nataka dunia ifahamu Mungu yupo. Na wenye Mungu tupo, na tulio na Mungu tupo, na tunaozungumza na Mungu tupo. Maneno haya sijawahi kuwa nayaongea, lakini sasa ninaanza kuyaongea ya kwamba Mungu anazungumza na mimi, na hakuna ajali kwa walio na Mungu. Mungu yuko kazini, na ninataka niseme ya kwamba jipeni moyo, bado Mungu wa Tanzania yupo. Nasema Mungu hajafa, hajawahi kufa na hata kufa, yu hai milele. Ninaomba mkutano mzima tuinue mikono, halafu tuiombe Tanzania. Hiyo ni moja ya wajibu wa mtumishi wa Mungu, ni moja ya wajibu wa kanisa katika nchi. Wajibu namba moja wa kanisa katika taifa lolote ni kuombea taifa lile. Kwa hiyo nasimama hapa kama mtumishi wa Mungu na mjumbe wa Bwana katika taifa la Tanzania, nasema ya kwamba Mungu wa Tanzania yupo. Narudia tena, Mungu wa taifa hili yupo. Kila mmoja inue mkono wake na kwenda kutamka neno kwa ajili ya Tanzania yangu, na nina hakika Mungu anakwenda kuiponya Tanzania. Nina hakika Mungu anakwenda kuivusha Tanzania. Mwokozi wangu na Baba yangu, wewe ambaye umeniokoa nikiwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kukuona Mungu ukiacha Tanzania. Sijawahi kukuona Mungu ukiliacha taifa lolote lililokuheshimu wewe. Ninawi ilipokuheshimu ulishuka ukaiponya Ninawi. Wamedi na Wajemi kupitia Koreshi walipokuheshimu uliiponya Umedi na Uajemi. Hata Farao Neko enzi za uhai wake miaka zaidi ya 2000 iliyopita, alipoisikia sauti yako akakukubali wewe, Mungu uliiponya Misri. Hata Farao Ramesesa wakati wa Yusufu uliiponya Misri. Umeponya mataifa, umeponya jamii, umeponya familia, umeponya hata watu binafsi. Umeniruhusu Mwokozi wangu katika siku hizi za mwisho nisimame ili nitamke neno kwa ajili ya taifa langu la Tanzania, kabla jua halijazimika, kabla mwezi haujawa mwekundu, na kabla kamba haijakatika.
Yesu, Yesu, nainua Tanzania leo mbele zako. Uibariki Tanzania, uiponye Tanzania. Tunamwinua rais wetu. Yesu, mwangalie mama huyu, mwangalie Baba, umbariki na kumjalia neema wasaidizi wake wote, mawaziri wote, wabunge wote, majeshi yote, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, tarafa, kata na vijiji. Yesu, naomba usikie Baba. Bwana, hujawahi kunyamaza. Nilipokuita nikiwa katika ardhi ya Songwe, wakati dunia haina majibu, wakati ulimwengu hauna majibu, wakati dunia inatikisika, wakati dunia inalewalewa, wakati dunia inawayawaya, Yesu, shuka uiponye Tanzania. Asante Baba kwa kuwa umeniruhusu nifanye maombi haya katika mkoa wa Songwe, na kwa sababu hiyo na ubariki mkoa huu kwa baraka ya pekee. Mwangalie mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya zote, makatibu tarafa wote, makatibu kata wote, Bwana, madaktari wote, walimu wote, wanataaluma wote. Bwana, uikumbuke Songwe, kwa kuwa niko katika mji wa Vwawa. Sasa nauweka mji huu katika mikono yako. Ibariki Vwawa, iponye Vwawa Bwana, igeuze Vwawa katika wiki hili ikakuelekea wewe. Tunaahirisha vifo vyote vilivyopangwa na Ibilisi vikanyamaze na kung'olewa. Yesu, nakushukuru. Sasa naomba wewe ukaseme na watu wako katika wiki hii. Maajabu uliyoyafanya Kapernaum, maajabu uliyoyafanya Galilaya, maajabu uliyoyafanya Samaria, maajabu uliyoyafanya Uyahudi, na maajabu ambayo umeyafanya katika miaka yangu 53 ya kutembea na wewe, ukayafanye katika mji wa Vwawa. Kwa neema na mamlaka ulionipa kama mjumbe wako katika taifa hili, sasa ninaibariki nchi hii katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja katika utatu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na watu wote tuseme amina na kumpigia Yesu makofi na vigeregere vingi. Nawashukuru sana kushirikiana nami kuinua nchi yetu, kuombea taifa letu.